Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, kuelekea kwenye fight kubwa kabisa, fight ambayo imeandaliwa na Mafia Promotion siku ya kesho hiyo. Basi hapa nipo na miongoni mwa mabondia wakubwa, mabondia wakongwe na vile vile tutaweza kuzungumza naye, yeye anatupa karata yake kwa nani ambao wote tayari wameshapima uzito. Wewe anakuaje sana Pengo?
Shwari mtangazaji, vipi? Kama kawaida.
Tumeona hapo fight nyingi zimetangazwa. Kuna fight ya kina Ibrahim Mafia, kuna fight ya kina Christopher Magambo, kuna fight ya wadau wengi wengi. Wewe ipi ambayo imekuvutia ambayo kesho utaweza kuacha shughuli zako na utaenda kuifuatilia?
Amna faiti zote nzuri za kesho. Mi mwanangu zilomfutia hapa faiti ya Mtangi. Mtangi mwanangu sana, namwombea sana Mungu aweze kushinda.
Na kwa nini Mtangi?
Huyo ndo swaiba wangu sana, mwanangu sana, ni unajua
Umesema mwanao sana ni Mtangi na sweba yako ndio fight ambayo inakusukuma siku ya kesho uje ufike hapa maeneo ya sokoni uje kushuhudia hiyo fight. Fight ya mwisho tulikuona Morogoro na ukasema kwa makazi yako hapo Morogoro, lakini sasa hivi tunakuona Dar es Salaam. Kwa Tanzania wangependa kufahamu, je, usharudi Dar es Salaam ama umekuja tu mara moja?
Hamna, mimi Dar es Salaam nyumbani kwetu na Morogoro nyumbani. Kwa hapa nimekuja sababu ya mechi, mimi ndo nyumbani Dar es Salaam nyumbani, kwa nipo Dar es Salaam.
Je, baada ya hapa tutegemee kumuona Habibu Pengo ulingoni kwa hivi karibuni?
Kazi bado hazijaja, zikija kazi tunaziomba kazi zije tuweze kufanya kazi.
Pengo, tumeona mechi nyingi ambazo umecheza na ambazo hujafanya vizuri, umekuwa ukililia rematch. Je, ikitokea rematch kwa wale ambao tumepoteza kwao, utakubali?
Yaani hata kesho nitakubali. Yaani mimi sasa hivi yani sikufichi mtangazaji, bondia alikuwepo katika kilio changu na mtaka IDDY PIALALI. Hata kesho yani huyo ndo alikuwepo katika kilio changu mimi yani hata kesho.
Kwa nini IDDY PIALALI?
Hamna, kwa sababu yani sinajua bwana, mimi ndo namtaka kusema kwa wangu wa Mungu, afu na ngumi mimi ndo maisha yangu, huyo mimi ndo bondia anayemlilia namtaka, ni kusema kwa wangu wa Mungu yani. Sio bondia wote.
Ulinukuliwa na vyombo vya habari ukasema kwa IDDY PIALALI kina Mfaume Mfaume sio mabondia. Kwa nini ulikuwa unasema vile?
Wote hao sio mabondia kio mtangazaji, hao sio sio mabondia. Mabondia kama nilivyokuambia ni hao mabondia wa media, sio wapiganaji. Sisi ndio wapiganaji, hao sio wapiganaji, mabondia wa media. Kwa mimi siwezi nikamsema hata Mfaume au Pialali. Sema mimi kwa sababu Mfaume nishacheza naye, namtaka turudiane, yeye hataki. Kwa hiyo huyo unatupwa huko sasa hivi alikopo Idi mbele, yani kilio changu kabisa Idi mbele, yani IDDY PIALALI, yani ndio kilio changu leo kesho.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Habibu Pengo, bondia machachari, bondia mvumilivu ambaye amesema hapo fight ambayo imemvutia zaidi ni fight ya Richard Mtangi na ndio imemsukuma kutoka Morogoro hadi kuja hapa kuja kuitizama. Ila ameomba mapromota kuwa kilio chake ni IDDY PIALALI, anamtaka IDDY PIALALI iwe usiku iwe mchana aweze kutimiza kilio chake. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hao ndio maneno ya Habibu Pengo. Bye bye.